Karibu mtazamaji mpendwa kwa MIKEANN'S REACTION, na ujambo mtazamaji popote ulipo, nafikiri ubuheri wa afya yako. So guys, taarifa za hivi punde ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta avunja kimya chake kwa kumjibu William Ruto ya kwamba yeye na hahusiki kwa vyovyote vile kukuwa mdhamini ama kusponsor kwa kikundi chochote kile cha Linda Mwananchi ama the United Opposition. Pale akiwa kwenye makumbusho ya mwenda zake Michael Wamalwa Kijana, na former president kazungumza. Tazama video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu kwamba hii video tafadhali ndio iende viral, inahitaji subscribers zako, viewers wako na hata kulike pia. Watch then nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Leo kusimamia hiyo haki. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambaye ilipiganiwa na jasho na damu aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka. Tunaelewana? We are a democratic society and those democratic ideals were fought for hard by the man amongst others who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mtakubali kurudi nyuma? Mtakubali kurudi nyuma? Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti ye.
Wale jamaa wako na sponsor. Sponsor mwenyewe hajawapatia syllabus. Sasa ametuma tu hawa, na sasa ndio unaona wanahangaika hapa, kwa sababu sponsor mwenyewe alishindwa kufanya ile mimi nimefanya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Bungoma. Hii Bungoma si mambo ya stadium mimi nimejenga? Ule sponsor wao hakujenga. Hii Nzoia si mimi nimekuja kufufua? Ule sponsor wa hawa jamaa hakufanya. Si hii barabara ilikuweko? Ule sponsor alifanya? Maneno ya walimu wa watoto wetu aliajiri. Mpango ya matibabu aliweza? Si walishindwa na ile maneno ya universal health coverage? Alafu saa hizi anajaribu kuniambia maneno hapa na pale. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si nyinyi ndio mtachagua viongozi?
Si kila mtu apimwe na ile kazi anafanya. Hawa jamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono. Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, wale watu wa sponsor, ati mpango, ajenda, sera, ajenda, hata akili. Wale watu wako chini sana. Sasa mimi nataka niwaulize, Bugembe hoye! Bugembe hoye! Mimi nataka niwaulize, si mimi nimesimama hapa, si nyinyi mnanijua ama namna gani? Si mnanielewa vizuri? Sasa ule sponsor ya hii watu mimi ndio nilimbeba. Si namna hiyo? Sasa na unajua hata anahangaisha hawa vijana. Unajua anatuma hawa vijana hawapatii pesa ya kutosha. Sasa hawa vijana wanahangaika. Pesa ya petroli imekosa, wanaanza kuchanga. Sasa huyo mtu ni bilionea. Wewe kama umepatia mtu nini kibarua, lipa yeye pesa ya kutosha. Patia yeye pesa ya kutosha. Wacha kusumbua vijana wetu. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Bungoma hoye! Tuendelee. Muko tayari? Lakini mimi nawaomba kitu kimoja. Kuna watu hapa wanatutazama lakini hawana kura. Wewe kila mtu akate nini? Akate kura. Kwa sababu hiyo ndio silaha yako ya kujengea barabara, ya kuwekea hazina mtoto wako, ya kusomesha mtoto wako. Ukipiga kura, unapiga kwa mahali kuna mpango ya kupeleka mambo yako mbele. Kwa hivyo sitaki kusema
Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu, wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti yeyote. Tunaelewana? Mimi nashukuru Mungu kwa ile miaka amenipea kuwa kwa uongozi, na nawashukuru wa Kenya kwa kunipatia hiyo nafasi. Hii nafasi sasa ni ya wengine, na Wakenya wenyewe ndio wataamua ni nani. Lakini wajue ya kwamba unajua kila mtu anaweza kusema anataka, lakini Mungu anaamua ni mtu mmoja peke yake. Wakitaka mema wajaribu kutafuta njia ya kuungana, watembee pamoja na waheshimiane. Si ni kweli? Tumekubaliana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya anga, na bado kuna wengine labda mnataka kusikia sauti yao, mimi nasema Kitale, Mungu awabariki. Mungu aendelee kulinda marehemu hayati kijana Wamalwa, aendelee kulinda familia yake na aendelee kushikilia taifa la Kenya. Na nyinyi wa Kenya msikubali kugombanishwa.
Musikubali kugombanishwa, muungane, mukae kama kitu kimo, kitu kimo. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana, thank you.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen, wherever you are. Here, MikeANN'S Reaction. Hope you are doing well wherever you are. Guys, today will former President Uhuru Muigai Kenyatta abomoa ama avunja kimya chake cha muda mrefu sana, kwa maana kumekuwa na utetezi unaosema ya kwamba yeye ndiye anawafadhili wale wapinzani ama anafadhili hasa kulinda mwananchi Edwin Sifuna. Imekuwa utetezi, wanasiasa wanampiga vita wakisema ya kwamba yeye ndiye mfadhili mkuu wa chama cha Linda Mwananchi. Akiwa pale kwenye makumbusho ya babaye na Wamalwa kijana, yani Michael Wamalwa marehemu, wamekuwa na makumbusho ya babaye pale, na hapo ndipo former Rais of Kenya, the fourth president of Kenya, alikuwa pale pia akahudhuria hayo makumbusho, na pale ndipo alipoweza kuvunja kimya chake, na akawa amesema ya kwamba ndiposa ombi la United Opposition liweze kukamilika ni lazima wakubaliane ya kwamba together they can't. Yani kitu ambacho alikuwa anamaanisha ni kwamba wahakikishe ya kwamba wamekuja kufanyia pamoja na wanazungumza lugha moja, na hata wachague mtu na wampe support ambayo wanahitaji. Na ametaja watu kadhaa, ametaja if watampa Kalonzo Musyoka basi wote wa support Kalonzo Musyoka, kama hata watampa Fred Matiang'i pia na wote wa support Fred Matiang'i. Kama atapewa Edwin Sifuna basi wote wawe nyuma ya Sifuna. So mambo yakawa akiwa anazungumza hivyo, lakini ajenda yake kuu, ukiwa umemsikiza kwa umakini sana, ajenda yake kuu anasema ya kwamba yeye si sponsor wa mtu yoyote na yeye hadhamini ama haribu ama hana nia ya kuharibu uongozi wa William Samoei Ruto. Amezungumzia pia ili swala la Gunzim akiwa anasema ya kwamba this is Kenya country of unity, na kitu ambacho kinafanyika kile ambacho kwamba mtu akiandaa rali yake anakuwa na ugumu, vita, fujo na mgogoro. Hivyo ni vitu ambavyo viliishwa na wakati na ni vitu ambavyo vinarudisha taifa nyuma. So kitu ambacho amerai wa Kenya kufanya ni kwamba kudumisha amani popote ambapo walipo, na kingine ni kwamba kuhakikisha ya kwamba kile ambacho wanakitazamia ni usalama wa kitaifa kwa jumla. Akiwa pale kwenye makumbusho ya Michael Wamalwa kijana mwenda zake, akawa anasema ya kwamba Kenya ni kubwa na Kenya ni taifa ambalo lilishapata uhuru wao na ni taifa tegemezi, na kitu ambacho yapaswa kifanyike ni kwamba watu ama viongozi walioteuliwa wajue ya kwamba watu ndio waliowateua na hao watu ndio wanaweza kuwavuta ama kuwatoa kwenye uongozi. Akiwa anasema ya kwamba kitu ambacho yapaswa kifanyike kwa ustadi sana ni kwamba viongozi waliopo wawe na ile, naweza sema vipi kwa lugha ya Kimombo, wanasema ya kwamba wawe na etiquette, let me use that word, ya kwamba wajue wale ambao waliwachagua ni zaidi yao. So kitu nimeonelea na nimefuatilia hoja ambazo alikuwa anazitoa, swala lake kuu lilikuwa ya kwamba kudumisha amani popote na ambapo mtu alipo. Na lingine pia nami naweza sema ya kwamba all in all, kile ambacho kinahitajika kwa taifa la Kenya ni amani tu, si jambo lingine ama swala lingine, la hasha. Kitu ambacho kinahitajika zaidi ni amani, because If you have peace, if you have unity, by the way, utafanya lolote, utaenda popote. Lakini bila amani hauwezi fanya biashara, hauwezi fanya chochote na hauwezi zungumza, hauwezi tembea. So pia nami naungana naye mkono former president kwa kutangaza amani, na pia tangaza amani popote ulipo, mtazamaji mpendwa. Mirengo za siasa, mirengo za vikundi vya kisiasa visiwe chanzo cha sisi kukosana na kuto kuelewana. Shukrani kwa kunitazama MikeAN'S Reaction, wako mpendwa. So guys, do my request, subscribe, like na pia comment kwenye video ili video iende viral. Shukran, God bless you this night. Thank you, may God bless you. Have a good night.